Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka, wala asione shaka, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Haleluya. Asione shaka ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Lakini kuna sharti pale juu. Ili uyapokee na ili yawe yako, ni lazima uondoe shaka. Leo nimekuja na huo ujumbe tu kwamba uondoe shaka. Tunaingia kwenye wingu ambalo lina mambo mengi na Mungu anataka kufungulia mengi. Sasa ukiweka shaka utapitwa. Haleluya. Mungu anataka watu wapokee. Wapokee vitu roho. Maana unapokelea wapi? Hatupokelea hapa. Tunaanza kupokelea rohoni. Haleluya. Ukishaomba kwa imani na Mungu akaangalia imani yako akaona imetosha, kile kitu tayari kimeshakuwa na nini? Kimeshakuwa cha kwako. Si ndio neno la Mungu linavyosema? Tayari kimeshakuwa cha kwako. Kwa hiyo anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali. Kila mtu anasali hapa. Kila mtu anaomba, kila mtu anasali, kila mtu anaomba. Tunaambiwa yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Aminini ya kwamba mnayapokea. Tunaambiwa chochote tunachokiomba kwa imani, tuamini kwamba tunafanya nini? Tunakipokea, na tunaanza kukipokelea rohoni. Yaani huko kinaanza kurejista rohoni, alafu anasema unakipokea, alafu kinakuwa cha kwako. Kinakuwa cha kwako wakati kimeshajidhihirisha katika mwili. Ndio maana ukisema unaombea, unasema umepona. Kule ile imani ulioungana nayo kule kwa Mungu tayari unajulikana ushapona. Alafu baada ya hapo udhihirisho unakuja mwilini kwamba umepona. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo chochote tutakachomuomba Mungu bila kuweka shaka tunakipata. Uko tayari kupokea? Uko tayari vitu vio vya kwako? Uko tayari kupokea? Uko tayari vitu vio vya kwako? Maana vitu unajua tunavyoomba tukaweka shaka. Ukishaweka shaka ile sala imekuwa cancelled. Ukiomba unakuja unasema Mungu ninaomba unipe hivi, alafu baadaye unaanza kusema hivi Mungu anaweza kunipa kweli? Hivi Mungu anaweza kunipa kweli? Hivi Mungu anaweza kunipa kweli? Tayari ile sala yako imepigwa nini? Cancelled. Imeshakuwa cancelled. Hakuna sala uliyosali pale. Hakuna sala uliyosali pale. Kwa sababu Mungu anasema, ukisoma hapo, tukirudi huku nyuma kwenye Waebrania hiyo, Waebrania 11 mstari ule wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Huwapa wale wanaomwamini, anawapa. Kinyume cha kuamini ndio kuona shaka. Kwa hiyo kama wewe unaona shaka, maana yake haumwamini Mungu. Hauamini kama anaweza kunifanyia hiki, huamini kama anaweza kufanya kile, hauamini. Sasa leo Mungu anasema, hebu ondoeni shaka niwape. Don't doubt your God. Usimtie shaka Mungu wako. Nitie shaka mimi. Jitie shaka mwenyewe. Tia shaka binadamu mwenzako, lakini usimtie shaka Mungu. Na Mungu hataki tumtie shaka kwa sababu yeye ni Mungu asiyejipinga. Mimi naweza nikajipinga. Naweza kukwambia njoo alafu baadaye nikwambia usije tena. Lakini Mungu akisema ninakubariki, ukifuata vigezo vyake anakubariki. Hajipingi. Haleluya. Kama unamfanyia shaka binadamu mwenzako, hivi atakuja kweli? Hivi itakuwa kweli? Umesha doubt, umeshaweka mashaka mashaka, si ndio? Lakini kwa Mungu akisema nataka kukufanyia kitu fulani, usianze kusema hivi Mungu atafanya kweli? Hivi ataweza? Hivi itawezekana kweli? Hivi itakuwa kweli? Hapo umeshamtilia shaka nguvu zake na uweza wake. Unachotakiwa kusema, Mungu anakuambia nitafanya kitu fulani, unasema amina Mungu, nashukuru, ninaamini utafanya. Atafanyaje kwa jinsi gani is none of your business, lakini wewe amini kwamba atafanya. Ukishaamini kwamba atafanya, usitie shaka kwake, ile imeshapigwa tiki tayari, kule imeshapokelewa, inasubiria udhihirisho. Unajua kuna vitu vingi ambavyo tunatarajia Mungu atupe hatuvipati kwa sababu tunatilia shaka. Tunatilia shaka uwezo wa Mungu. Tunatilia shaka kwamba itakuwa, itawezekana, itawezekana, na vile vitu kweli vinajikuta haviwezekaniki. Leo Mungu anasema tunaingia kwenye haya maombi ya hii hayafungua mbingu. Mungu anataka kumfungulia mtu mbingu.
Ili hizo mbingu zikifunguka, hayo anayoyafungua uyapokee na hayo ya kwako, shaka lazima iondoke. Shaka lazima iondoke. Usije kaeka shaka kwamba Mungu atafanya kweli. Maombi yote yatakayoendelea mahali hapa, amini haya maombi yamekuja kwa ajili yangu. Maana Mungu anapotoa maagizo yake anakuwa amemlenga kila mtu. Sana sana wewe utasimamia wapi? Kila mtu ana kisehemu chake, anasema mimi nitasimama hapa. Ukisimama hapo kwa imani umechukua. Ukisimama hapo kwa imani umechukua. Ukisimama hapo kwa imani umechukua. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kuondoa shaka kwenye haya maombi yanayokuja jamani? Maanake Mungu anataka tuingie kwenye tutoke kwenye tukomae zaidi. Haleluya. Manake anataka ukiona hivi ujue anataka kuachilia mambo makubwa sana ambayo anahitaji imani. Ukiwa na Mungu na usimtilie mashaka Mungu wako, unacho kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba kuna maneno Roho Mtakatifu anakuambia. Hayo maneno tembea nayo. Yaani ukilala, ukigeuka, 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 hata kama linazidi kuwa mbaya mpaka unasikia kama unarukaruka. Wewe simamia hilo hilo neno, hilo hilo yani. Yaani uende nalo, uende nalo, uende nalo mpaka yule shetani anayekusumbua nalo agundue huyu kweli amesimama hapo kweli, hana shaka. Anajua anachokiteta, anajua anachokisema, anajua anachokisimamia. Anaachana na wewe, unaendelea na mambo yako. Usitie shaka. Usitie shaka. Usitie shaka. Hata kama maelezo hayana kichwa wala miguu. Hayo hayo ndio yenye kichwa, ndio yenye miguu. Ndio atakaye kufanya uwe kichwa na ndio atakaye kufanya upige hatua. Amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.